Karibu kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Ebu vuta picha, unatundikwa msalabani alafu unateswa mpaka unafariki dunia. Hizi ni baadhi ya sheria za kifo katika baadhi ya nchi. Ipo hivi: kutundikwa msalabani kisha kuteswa hadharani hadi kufa ni moja kati ya adhabu ambazo zinatekelezwa kwa watuhumiwa wa makosa ya jinai nchini Sudan. Yaani unapigwa misumari kabisa kama ambavyo iliwahi kutokea kwa Yesu kwa mujibu wa imani ya Kikristo. Na sheria hii inapatikana pia katika nchi za Saudi Arabia, Iran pamoja na Ufilipino. Bana, hatari kweli. Kwa mujibu wa mtandao wa Afrigalab.net, adhabu hii ya kinyama iliwahi kutolewa mara kadhaa nchini humo, ikiwemo mwezi Mei 2013 ambapo vijana watatu walitundikwa msalabani kisha kuteswa hadi kufa hadharani baada ya kupatikana na hatia ya kuhusika na mauaji ya kiongozi mmoja wa serikali nchini humo. Yaani hao wameupdate adhabu kutoka enzi za Herode mpaka enzi za karne hii. Hukumu hiyo ilitolewa Mei 6, 2013 na Jaji Saif Eldan Abdulrahman katika Mahakama Kuu ya Makosa ya Jinai iliyopo Darfur nchini humo. Alisema kwamba watuhumiwa hao watatu walikuwa ni Ibrahim Abiden, Edris Holobo na Al-Sigdi Mohamed, wote wakiwa ni kutoka katika jamii ya watu wa Reizgarat mashariki mwa Darfur nchini humo. Inaelezwa kuwa watuhumiwa hao watatu walikutwa na hatia ya kumuua kiongozi wa serikali aliyekuwa meya katika mji wa Almalia Darfur, Bwana Ahmed Salim. Mauaji hayo yalifanyika wiki mbili tu nyuma, Aprili 23, 2013. Jumla ya mashahidi 13 walitoa ushahidi wao katika kesi hiyo mahakamani hapo, na licha ya watuhumiwa hao kukutwa na kosa hilo la mauaji, lakini pia walituhumiwa kwa makosa mengine kama wizi, ubakaji na umiliki wa silaha kinyemela. Kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha sheria ya makosa ya jinai cha mwaka 1991 nchini Sudan, adhabu ya makosa hiyo ni kutundikwa msalabani na kuteswa hadi kufa hadharani, ambapo inaelezwa kuwa watuhumiwa 29 walifariki kwa hukumu hiyo ya kutundikwa msalabani na kuteswa kinyama mwaka 2014 pekee. Mashirika mbalimbali ya haki za binadamu yalilalamikia sheria hiyo na kuitaka Sudan kuifuta ama kuifanyia marekebisho. Adhabu kama hii pia inaelezwa kutolewa kwa mahakama nchini Saudi Arabia, Iran pamoja na Ufilipino. Utatundikwa msalabani then utateswa, mwisho wa siku ni kifo katika baadhi ya nchi ikiwemo Sudan, Khartoum, Ufilipino pamoja na Saudi Arabia. Mimi ni Zungu, hii ni hashtag usichukulie poa.